Hello everybody, this is Mika.
And this is Paul.
Welcome to Swahili Nation Podcast. Sasa nini maana ya human right? Kwa definition inasema kwamba a right which is believed to belong to everyone.
Yeah. Sure.
Haki ambayo inaaminika kwamba iwe sawa kwa kila mmoja. Sasa ukifikiria hiyo, dunia haina usawa. Ukianza kuzungumza kuhusu language, culture, ukizungumza kuhusu race, ukizungumza kuhusu geographical positions, ukizungumza kuhusu our historical background, haiko sawa.
Yeah. Yeah.
Kwanza, wavunjaji wakubwa wa human right ni wao.
Haki. Mm.
Toka wameanza na ukoloni walishavunjaga zamani.
Sure.
Yani wewe ni kinara katika kuvunja haki za binadamu, alafu leo unasimama unasema kwamba hii ni haki ya binadamu na lazima mfuate. Msipofuata kutakuwa kuna consequences. Who are you? Wewe ni nani? Umefanya ukoloni. Sio hivyo tu, watu wengi wetu sasa hivi wengi wapo kwako wanaishi kwa miaka mingi.
Yeah, sure. Sure.
Hawakwenda kule kwa sababu walikuwa wanapenda kuja.
Yeah.
No, waliibiwa na familia zao, wakatenganishwa, wakanyang'anywa, wakapelekwa huko kwao.
Mm.
Mpaka sasa hivi bado wako huko, na nchi nyingi ambazo zimefanya hili jambo mpaka leo bado hazija apologize.
Yeah, sure.
Leo kuna nchi Afrika zinalipa colonial tax ni kwa French, kwa sababu wale watu bado hawajui damage wameifanya kwa Afrika.
Taxi ya
Sasa you're not apologetic na umefanya uvunjifu wa haki za binadamu sana, na mpaka sasa hivi unaendelea kufanya, alafu leo unakuja unasema kwamba hii ni haki za binadamu, mnatakiwa msifanye. Unazifahamu haki zetu sisi?
hapo sasa.
Yeah, haki zako za binadamu sio haki zangu za binadamu.
Mm.
When you come to my house, you have to behave like the way we do in my house.
For real. Sure.
Unapokuja nyumbani wangu lazima ubehave, lazima ufanye kazi kama vile mimi ninavyotaka.
Mm. Sure.
Usipo nyumbani kwangu.
Exactly.
Sasa ukishakuja hapa Afrika na nchi zetu, tuna sheria zetu, tuna tamaduni zetu, tuna mifumo yetu, tuna vitu vyetu. Na ndio maana unajua hata wale marais, kwa mfano rais wetu hajasema chochote.
Yeah.
Hata wale ambao hawajazungumza sometimes on the right side, yani mimi naangalia nasema in fact we don't even need to talk about it, kwa sababu wenyewe wanataka sisi tuongelee.
For real. Yeah, sure.
So I think it's wisdom pia. Wale walioongea, I think it's wisdom. Wale ambao hawajaongea, I think it's wisdom pia.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini nikupe wewe attention kuzungumza vitu ambavyo unataka uvilete kwangu na sisi hatuviamini?
Yeah.
Kwa hiyo it's a smart move.
Yeah, sure.
Kudos to our leaders kwamba we don't have to talk about this.
For real.
This is not what we want right now or even ever.
Sure.
We need to draw the line. So here the thing, it doesn't mean kwamba watu ambao wanateseka na hali hiyo kwamba tunawachukia, kwamba ninyi ni mashetani, tokeni nje ya nchi zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapana. Mimi nasema hawa watu wanahitaji msaada. Hakuna mwanadamu ambaye hahitaji msaada. Hakuna. Hata mimi po I need help.
Yeah, sure.
Of course, msaada wa kiserikali, msaada wa kidini, yani wa kimungu, kwa sababu mimi ni Mkristo ndugu yangu.
Sure. Yeah.
My constitution ni Biblia. Biblia inanikataza toka Agano la Kale mpaka sasa hivi inakataa.